Lakini ardhi hii, ndugu zangu, ambayo inakwenda kupimwa inatoa thamani pia hata katika jinsi zetu kupitia utaratibu uliopo sasa. Ndugu zangu, ardhi yetu sasa, kama ardhi hiyo inamilikiwa kifamilia, kwa maana ya mke na mume, ile hati yako ya ardhi unaopewa inawatambua wote wawili kama watu ambao mna haki sawa ya kutumia ardhi hiyo. Wakina mama oye! Zaidi ya miaka 60 yatokea kabla ya uhuru wetu, wakina mama wa Kitanzania wamekuwa wanalalamika sana. Wakina mama wa Kitanzania wamekuwa wanalia sana, hasa inapofika kwenye haki za ardhi. Tumeyaona hayo na tunaendelea kuyaona katika Tanzania hii. Tunaona jinsi ambavyo wajane na wagane wanapata tabu pale inapotokea mmoja kati yao ametangulia mbele yake. Lakini chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekwenda kutafuta ukombozi huo. Sasa hivi kama Ridhiwani mimi nimeoa na ninamiliki ardhi, maanake ni kwamba Mama Aziza naye lazima awe sehemu ya wamiliki yao. Mama Aziza wewe,